Edeni, Mungu aliweka mambo mawili. La kwanza aliweka ibada. Kila jioni Mungu alikuwa akifanya ibada na Adamu, na Mungu mwenyewe alikuwa akimtembelea Adamu. Na ndani ya Edeni Mungu aliweka chakula, ndio maana alitengeneza maji. Nataka nikwambie, maisha yasiyo na dhambi ni raha. Haleluya! Tatizo lilianzia wapi? Kwa nini leo mama unalia? Kwa nini wasomi leo wanalia? Kwa nini baba leo unalia? Kwa nini ndoa za wengi leo zinasumbua? Kwa nini watoto leo hawaelimishwi? Liko tatizo lilipoanzia, na ndio maana Bwana ametutuma tuje hapa Boani. Hatuzungumuzi dini ya mtu, tunamzungumuza Yesu. Yes, haleluya. Rakapokoseke. Nataka nikwambia hivi, mwanadamu usipoelewa kitu huwezi fanya. Twende pamoja, utaelewa. Na ukielewa, ukimpa Yesu maisha, unakuwa giant katika ulimwengu wa roho, na wewe unaanza kusema kwamba mchawi nipishe tafadhali, maana mimi ni sura na mfano wa Mungu. Wakiniona wanamuona Yesu mwenyewe. Wakiniona wanapisha Bwana, wakiniona wanapisha rakapoko jekekeke, sema haleluya. Unakaa unanyanyasika. Nataka nikwambie kipindi bado.